Huku serikali ikitarajiwa kuendeleza mtaala wa CBC kwa wanafunzi wa gredi ya sita mwaka ujao, washikadau katika sekta ya elimu hususan shule za kibinafsi wameanza kujadili mikakati ya kuimarisha mtaala huu. Wakizungumza huko Nakuru, washikadau hao kutoka shule za kibinafsi wanasema kuwa walimu, wanafunzi, serikali na hata jamii wanastahili kuwekeza kwenye mtaala huu ili kuuboresha. Wadau hao wameunga mkono hatua ya serikali kubadilisha mtaala huu, wakisema kuwa miaka ijayo wanafunzi ambao wamesoma chini ya mtaala huu watakuwa kwenye kiwango sawa na wanafunzi wa mataifa mengine duniani.
CBC is putting a lot of emphasis in talent, sports, what is called non-academic areas. And therefore, if you don't have those facilities, you have to invest in them. So we feel the challenges that people are facing, feeling that we are putting more. But really, we are putting more for the betterment of our children. And we must try and put more effort as parents, as teachers, as owners of schools to make sure that CBC succeeds.
Initially, we have children whom they don't know how to work in their homes. But due to the introduction of the CBC, we are supporting the government in the CBC, everything which is being done, we are supporting it. Our children have changed. You can see how our children are performing nowadays. You can see how the children are doing in their homes now. As a parent, I have a son, I have a daughter who is in CBC. I've seen a very great change between them and the one who are ahead of them.